ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa min asbabi tadyi'i salati alfajr, na miongoni mwa sababu zinazotupelekea leo hatuisali sala ya alfajiri, alinghimasu fi fuduli taami wa fuduli almajalis, ni watu leo kuzamia kula sana na kukaa vikao virefu vya usiku. Wanadamu sisi ni kweli tumeambiwa kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni kutokamana na vile vya halali ambavyo tulivyowaruzuku. Lakini haina maana Allah subhanahu wa ta'ala kuyasema maneno hayo ikawa mwanadamu wewe ni mwenye kupakia mpaka ukashindwa kujizuia kujua kiasi chako cha kuweza kula. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno yake matukufu, mwanadamu anatakiwa tumbo lake aligawanye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya chakula, na sehemu ya pili ni sehemu ya maji, na sehemu ya tatu ni sehemu ya kule kupumua, apate nafasi ya kuweza kupumua. Lakini leo utakuta mwanadamu baada ya kuona chakula labda kitamu, ana uwezo wa kula na kupitiliza. Sehemu ya chakula anajaza chakula, sehemu ya maji anajaza chakula, sehemu ya kupata hewa safi pia anajaza chakula. Na mtu huyo huyo baada ya kujaza sehemu zote tatu hizo, anatafuta sehemu ya kuweza kupiga majuisi na kuendelea, anatafuta sehemu vile vile ya kunywa maji na kuendelea, anatafuta sehemu ya kuweza kupata hewa safi. Atapata vipi mtu kama huyu? Matokeo yake mtu kama huyu, kama ni usiku amekula kiasi hicho, basi moja kwa moja usingizi ambao utamjia bwana huyu, basi utakuwa ni usingizi mzito kiasi cha kwamba alfajiri itaweza kumpita. Na lau kama mtakubaliana na mimi, mwanadamu yoyote ambaye mwenye kupitiliza katika kula kwake, wakati ule anautafuta usingizi huwa hawezi kuupata usingizi. Kwa sababu gani? Hana sehemu ya kuweza kuzinyoosha mbavu zake. Akijaribu kulala kulia, anakuta anaumia, tumbo limeshiba. Akijaribu kulala kushoto, ndiyo kabisa. Akiangalia chali, anahofia ya kwamba vitakuja puani na vimtoke. Sasa anakuwa mtu huyu ana taataa, anahangaika, anakwenda hapa na pale, mpaka chakula kikija kikiwa sawa kwenye tumbo lake, pengine labda ni saa 6 wakati kama huo, na wakati huo sasa ndo anapata usingizi. Vipi mtu huyo ataiwahi salati alfajr? Kwa hiyo miongoni mwa sababu leo zinazotupelekea tukaikosa salati alfajr, miongoni mwa sababu ni hizo, kula kwa kupitiliza. Lakini pia wafudhuli almajalisi, kukaa vikao virefu maskani, au mtu ukakaa pengine unaangalia runinga saa 7 saa 8, kisha alafu ndio unaamua kukitafuta kitanda. Hivi ndugu yangu katika imani, umelala saa 8 saa 9, katika imani yako na matarajio unaweza kuamka salati alfajr? Lazima salati alfajr itakupita. Falbatnu idha shabi'a fi llaili, tumbo linaposhiba katika wakati wa usiku, thaqula rasu, kichwa huwa kinakuwa kizito, yani ni usingizi huo, anil qiyami wal fajri, ya kwamba mtu huyo hatoweza kusimama qiyamu laili wala kuisali salati alfajr. Wa amma fudulu almajalis, ama kuamua kukaa vikao virefu, watu wakawa na mazungumzo ya hapa na pale, faida ambayo kwamba ya mazungumzo yale haipo wala haionekani, basi ni maneno tu yapaukwa na pakawa. Fahiya fi zamanina akthar, na mambo haya katika zama zetu yapo kwa wingi sana. Leo unaweza kuzunguka ukashangaa watu wamekaa pale wanakesha, na kukesha kwao, kama yule hanywi kahawa, yule utamkuta anasaga, anakula mugokaa, anakula majani kama mbuzi. Kisha mtu huyo unayemuona pale mpaka saa 7 saa 8, As-salatu khairun minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Mtu yule umkute salati alfajiri eti yuko pamoja na imamu, hilo swala ni ndoto, haliwezekani. Haithu saharu ila akhiri llaili, hili jambo la kukesha mpaka mwisho wa usiku, ma'al ashabi, pamoja na marafiki, au alistirahat, au pamoja na watu wengine kwa lengo la kupumzika na kutia stori mbalimbali, ni jambo ambalo linalotupelekea kuipoteza salati alfajr. Waliajli almuhafadhati ala salati alfajr, na kwa ajili ya kuihifadhi na kuilinda hii sala ya alfajiri usiiache. Kuriha alhadithu ba'da alishai, yameharamishwa mazungumzo baada ya sala ya Isha. Baada ya sala ya Isha haufai kukaa na kuzungumza mazungumzo ambayo hayana faida. Lengo ni nini? Kukatazwa kwako huko ni kwa ajili uweze kuisali salati alfajr. Liannahu yuaddi lisahari, kwa sababu unapokuwa unakaa na kuzungumza baada ya sala ya Isha, jambo hilo litakupelekea wewe kukesha. Wayakunu sababan fi dayai alfajri, na itakuwa ni sababu katika kuto kuisali na kuipoteza sala ya alfajiri. Kama thabata fil hadith, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yakrahu nauma, alikuwa akichukia usingizi kabla al-ishai, kabla ya sala ya Isha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akichukia usingizi wa kabla ya sala ya Isha. Tukisema kabla ya sala ya Isha, ina maana baada ya sala kama vile ya maghrib. Umesali salati al-maghrib, baada ya salati al-maghrib ukasema ya kwamba mimi najiona mchovu, najiona nimechoka, wacha nende nikapumzike kidogo. Usingizi huo Mtume sallallahu alayhi wasallam anauchukia. Kwa nini anauchukia? Huenda kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, unaweza kulala wakati ule na ikakupita sala ya Isha kwanza. Lakini pia unaweza kulala wakati ule. Sababu ya pili, kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamepata usingizi kidogo tu, wakija wakiamka, huwa kutafuta usingizi ni balaa. Kwa hiyo unamkuta mtu amelala baada salati al-maghrib, baada dhalika swala ya Isha imempita, amekuja ameamshwa saa 3, anaambiwa swala ya Isha shekhe bwana hujaisali. Anaamka anatawadha, kwanza ashakosa jamaa. Pili, wakati ule baada ya kutawadha na kuwekewa chakula na kula, hakuna usingizi hata akirudi kitandani atakaopata. Ndio pale anajikuta sasa anakesha. Inafika saa 6 yupo macho, inafika saa 7 yupo macho. Sasa taimu hizo ndio pale usingizi unaanza kumtafuta. Akishaupata usingizi kuanzia saa 8 8, sasa we niambie, saa 8, saa 9, saa 10, 11, hayo masaa 4 kweli bwana ataswali salatu alfajr?
Kama hakuamshwa hawezi.
Tumeelewana Kiswahili? Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ndiyo maana halisi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yakrahu nauma, alikuwa akichukia usingizi kabla al-ishai, kabla ya sala ya Isha, wal haditha ba'daha, na mazungumzo baada ya sala ya Isha. Baada ya sala ya Isha, mazungumzo gani ambayo unaokaa ukiongea na watu? Kama umeoa, familia yako inakusubiria. Mke wako wakati kama huo ana haki yake pia. Umeshinda muda wote kazini, umeingia kama ni magharibi ama umeingia kama pengine ni karibu na sala ya Isha, ushaswali Isha, rudi nyumbani angalau ukaulizane hali na familia yako. Lakini leo umeshinda kazini, kisha baada ya swala ya Isha unakaa na marafiki unatia stori. Haya ni mambo ambayo hayafai, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyachukia. Hii ni hadithi sahihi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 543. Ikhwata al-iman, Faman sahira ala mushahadati riyadha, yule ambaye kwamba atakesha kwa ajili ya kuangalia michezo. Kuna baadhi ya watu wanakesha timu zao hata zikiwa saa 7 za usiku zinacheza, basi huwa wanaitwa hawalali. Tumeelewana Kiswahili? Huwa hawalali. Anakwambia leo mimi niko macho mpaka niiangalie gemu itakwendaje, gemu ya leo kali hiyo. Lakini anashindwa kuangalia hii gemu ya leo kali, huenda ikamsababishia gemu kumalizika saa 8, na akilala wakati kama ule ikampelekea kuikosa salati alfajiri. Illa man rahima rabbuhu, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe atamhurumia. Lakini asilimia kubwa gemu imeisha saa 8, mtu huyo akishajiweka kitandani, yeye na salati alfajiri hakuna. Au aflamin, au kuna baadhi ya watu wanakesha kuangalia filamu mbalimbali. Wamkuta mtu kaweka mrundo wa masidi, anakaa anaangalia movie hii ikitoka movie hii, movie hii. Kwanza hapa shekhe wangu, kuna kitu ambacho unakikosea wewe. Kitu cha kwanza, mwili wako una haki ya kupumzika. Mbona mwili wako huupumzishi, unaupeleka kama punda? Lakini kitu cha pili, kuna yule mwenzako pengine yuko kitandani pale, anakuhitaji, ana haki yake, anataka aitetee, lakini anakuona mwanamume wewe ukiambiwa ni mkali kama pilipili, anaumia peke yake, kavuta blanketi, baridi ya mpiga, wamuona garagara, akirudi hivi usingizi haupati, wala humuulizi mke wangu na matatizo gani, kwa sababu unajua wazi ukiuliza mke wangu na matatizo gani, atakwambia tatizo ni wewe. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulipelekwa kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke alijitoa muhanga akaipeleka kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema, ya Rasulallah, hakika ya mume wangu huyu bwana hanipi nafasi bwana. Hakupi nafasi kivipi? Huyu mwanamume kazi yake usiku kuchwa yeye husali, anaswali tu qiyamul layl, sina hata wakati naye, lakini ikipiga asubuhi anaamka na saumu za sunna. Sasa mwanamke huyu anasema namkamatia wapi mimi mwanamume kama huyu? Usiku ni Allahu Akbar. Tuelewana vizuri? Mwanamke yuko pale agaragara, maskini atamani mambo mengine yafanyike, anaona ya kwamba akimwambia huyu mwanamume mambo yataharibika. Tuelewana Kiswahili? Lakini asubuhi akiamka, inni saim, mimi nimefunga bwana. Mwanamke akiangalia hana pa kumuingililia, anamwambia ya Rasulullah, ndio hali ya mume wangu ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni kweli haya anayozungumza mke wako? Akamwambia ndiyo. Akamwambia basi utambue ya kwamba huu mwili wako una haki, macho yako yana haki. Akaanza kumuhisabia mpaka akamwambia vile vile na mke wako pia ana haki. Leo mambo kama haya yanatupelekea shekhe, nyumba zinaharibika. Na mwanamke akiwa mzinifu, wewe ndio wa kwanza unayelalamika, wakati haki yake humpi. Sasa ikiwa unakesha unaangalia mafilamu, asubuhi umerauka uko kazini, yeye unamshibisha, unamnywisha, shahawa zinatengenezeka, azipeleke wapi sasa? Ndio pale atakuwa na mpango wa kando, na akiwa na mpango wa kando ndo wewe wa kwanza unakuja kumpiga vyuma, unampiga vichwa, wakati mjinga ni wewe. Au fi majalisi lahwi, au kuna baadhi ya watu wanakesha kwenye vikao vya mambo ya kipuuzi tu. Kana yajibu alayhi an yanama an salati alfajr, mtu huyu ambaye anayafanya haya niliyotaja, kwake itakuwa lazima atalala, hatoswali sala ya alfajiri. Ikiwa kazi yako ni hiyo, kukaa kwenye vikao vya kipuuzi, kukesha kuangalia mipira, kukesha kuangalia filamu, itakupelekea sala ya alfajiri usiweze kuisali.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.